Tuendelee? Unasema tuendelee ama tuendelee? Alafu unajua kuna jamaa mwingine sponsor, Amesponsor watu hapa ati wakuje wasimamishe hiyo kazi tunaendelea nayo. Mimi nataka niwaambie, na unajua hao watu ukiwaona, mimi nimejaribu kuwapima, najaribu kusema vile wanasema. Hawana agenda, kazi yao tu ni kusema sijui huyu Kasongo one term must go. Hawa watu ni mafala sana bana. Sasa mimi nataka niwaeleze, barabara hawajui kupanga, sitima hawajui kupanga, factory kama hii hawajui kupanga, ile airport hawajui, stadium hawawezi. Na ule sponsor amewaleta hapa, yeye mwenyewe alishindwa kufanya hiyo kazi yote. Ama kwani mliona sponsor ya hiyo watu hapa? Si hii factory yetu ilikuwa imekwama wakati alikuwa anaongoza? Kwani alijenga airport, hakujua kwamba iko mahali Matulo inaweza kujengwa airport? Hakujua mahali iko mahali ya kujenga stadium? Hakujua mahali inaweza kujengwa soko? Alafu saa hizi anajaribu kuhujumu ile mimi ninafanya kwa sababu yeye mwenyewe alishindwa. Ndio mnaona hawa watu wake amewasponsor, ukiwauliza nyinyi ajenda yenu ni gani, hawawezi kukuambia kwa sababu wao si wenyewe, wametumwa na ule sponsor wao. Na sponsor hajawapatia syllabus, hajawaambia mkienda mfanye hii, mfanye hii, mfanye hii. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wako chini sana bana. Wako down. Sijui tunaelewana? Sasa wewe sponsor amekutuma, hajakupatia syllabus. Unakuja hapa huna mpango, huna agenda, sera huna, maono huna, mpango huna. Unakuja kumangamanga hapa. Ati wanajaribu kushindana na mimi. Si watu utapatie track record yao. Ama namna gani watu wa Bungoma? Lakini hao watu mimi naona tuwachane na hao, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Bungoma tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Bungoma mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Tutam. Niendelee na barabara. Nifanye hii factory iendelee. Na nimekubaliana na huyu mwegezaji. Yeye tayari ameweka pesa kufufua hii factory. Lakini pia ameongezea, amesema pale kwa nucleus estate sasa ataweka irrigation. Ndio mazao ya kutoka nucleus estate ikuwe mara mbili ile tunapata saa hii kwa rain-fed agriculture. Tuendelee namna hiyo. Ni kazi ya hawa watu. Ndio nyinyi mpate kazi. Ndio tuendelee tujenge uchumi ya Bungoma na uchumi ya Kenya. Bas, mimi sina maneno ya kusema kuzidi hapo. Mimi nimekuja tu kuwaona macho kwa macho. Na tukubaliane. Hawa watu msikubali hawa watu matapeli wakuje watusumbue. Na kwanza kama wewe ulishindwa maneno ya kilimo, mbolea ikafika mpaka shilingi 7,000. Ukashindwa maneno ya UHC, ukashindwa ya affordable housing, ukashindwa kusomesha watoto wetu, mambo ya university ilikuwa inafungwa. Saa hii wewe umeenda kujificha nyuma pale ati una sponsor watu. Tuheshimu bwana. Sisi tulikupatia nafasi yako. Wacha mimi nisukume hii gurudumu nikuonyeshe vile hii kazi inafanywa. Ama namna gani jameni? Tuendelee. Niko na viongozi wenzangu hapa, nataka waseme jambo. Kufuelanga. Si usemeko kitu.